Wameleta taarifa nyingine wakiahirisha mpaka tarehe 21 Oktoba na kutumia hiyo taarifa sasa hivi.
Na wanasema sababu kubwa ni nini? Mbona wanaipiga kalenda tu hukumu hiyo?
Hajaieleza sababu, lakini katika uzoefu wa uendeshaji wa mashauri ya rufaa na mashauri ya madai ni kwamba shauri linapochukua muda mrefu kwenye uamuzi ni kwamba yule aliyepeleka shauri anaonekana ana hoja. Kwa hiyo ndio maana inachukua muda mrefu katika kufanya uamuzi. Siku zote uamuzi huwa ni mwepesi sana pale ambapo jambo lililoletwa linaonekana halina mashiko.
Na nyinyi mmewajibu chochote?
Na sisi hatujawajibu chochote. Taarifa ambayo wameleta ni kwamba ni tarehe 26 Oktoba ndio tarehe ambayo inatazamiwa kufanyiwa uamuzi. Alichokisema katika maamuzi katika mahojiano yale ni kwamba muamuzi ameamua kupeleka mbele uamuzi wa shauri hilo la ya Yanga dhidi ya Morrison mpaka tarehe 26 Oktoba. Kwa baada ya kupata hiyo, kwa maana ya kuwajibu, ni taarifa tuliyopelekea sisi ni kwamba tumepokea mawasiliano hayo na kwamba tuko tayari kupokea uamuzi huo wakati ambao utakuwa umepangwa. Sababu katika mazingira hayo hatuna cha kuweza kubishana naye kwa sababu yeye ndio mwamuzi na yeye kaifanya uamuzi.